Tumejikita kwenye kutoa mafunzo kwenye maeneo ya sayansi na uhandisi, yani engineering. Katika ndaki hii tuna idara zetu nne. Idara ya kwanza ni idara ya geology. Idara ya geology inatoa mafunzo, yani courses, kwenye maeneo ya geoinformatics kwa level ya bachelor. Hii ni degree ambayo inawasaidia watu kuwa kubobea katika maeneo ya upimaji wa viwanja pamoja na kusaidia kwenye kupanga miji, kwenye uhandisi majengo, kwenye kuallocate majengo na maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji utaalamu wa mambo ya geoinformatics au geographic information system. Vile vile idara ina kozi ya applied geology. Hii ina watrain wanafunzi wetu au wanawatrain wataalamu katika maeneo ya kutafuta madini na vito, jinsi ya kupata, kuplan, jinsi ya kuchimba. Pili, ndaki yetu hii ya Earth Sciences and Engineering ina department ya petroleum and energy engineering. Department hii inatoa courses tatu kwa level ya, kwa kiwango cha bachelor. Kozi ya kwanza ni chemical and process engineering, ni kozi ambayo inawaandaa wahandisi ambao wanaweza kudesign viwanda, kuvisimamia na kuprocess material zote na kupata product mbalimbali. Tuna kozi vile vile ya renewable energy engineering. Kozi hii inawaandaa vijana kwenda kufanya kazi katika maeneo yote ambayo yanahitaji maeneo yote ambayo yanahusiana na nishati. Vile vile idara hii ina kozi ya petroleum engineering, ni kozi ambayo inawaandaa wahandisi katika maeneo ya kuchakata au ku process mafuta, kuyachimba mafuta, kuyatafuta, kuyachimba, lakini vile vile hadi kufikia kuzalisha bidhaa mbalimbali za mafuta kama dizeli, petroli, oili na grisi, na kozi na product nyingine kama petrochemicals ambazo zinatokana na mafuta. Kozi vitu kama hizi tunazo, nguo tunazovaa hizi zote ni product ya petrochemicals ambayo zote ni kozi, ni baadhi ya vitu ambavyo wanajifunza hawa wanafunzi wa petroleum engineering. Pia idara ya mining and mineral processing engineering inatoa bachelor degree ya mineral processing, metallurgy and mineral processing. Hawa ni wataalamu ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kuwa wahandisi wa kuchenjua madini, yani wanayatoa sasa madini katika tuseme ile raw form na ili yaweze kutumika kwa matumizi mbalimbali, weza yatakuwa ni mapambo au katika viwanda vya simenti na viwanda vingine. Ni kozi ambayo inatoa ajira kwenye maeneo mbalimbali kwa nchi, kusaidia nchi yetu na duniani kwenye maeneo mazima haya ya kusaidia madini yaweze kutumika. Ndaki yetu pia ina idara ya environmental engineering and management. Idara hii inatoa kozi mbili za bachelor kwa sasa. Moja inaitwa Environmental Sciences na nyingine Environmental Engineering. Kozi hizi zinawaandaa wa vijana wetu wa Kitanzania, vijana kuweza kutumika kufanya kazi kwenye maeneo yote yanayohusu mazingira, kwenye viwanda, kwenye kuhakikisha kwamba ubadilishaji wa rasilimali au raw resources kwenda kuwa bidhaa na vitu mbalimbali unapunguza athari kwenye mazingira. Tunapenda kuwakaribisha kwenye ndaki hii. Ni ndaki ambayo mtajifunza kwa vitendo, lakini vile vile ni ndaki ambayo imetoa vijana wengi ambao wamepata ajira maeneo mengi. Tuna vijana wengi wako, wengine wako Pura, wengine kwa mfano wa petroleum, kuna wengine hadi wamepata ajira Norway baada ya kuwa trained hapa. Lakini vile vile vijana wetu wamepata kazi maeneo mbalimbali, lakini kuna vijana ambao wamefanikiwa kufungua kampuni mbalimbali. Kwa hiyo tunapenda kuwaahidi Watanzania kwamba vijana wao watakapofika hapa watapata elimu sahihi, vile vile watapata malazi. Kuna hostels za kutosha katika chuo chetu na ni mazingira ya rafiki, watapata walimu marafiki ambao watawasaidia kufikisha hatima na ndoto zao katika masomo ambayo watakuja kujifunza katika chuo chetu cha Dodoma, lakini pia katika ndaki yetu ya Science na Ardhi, yani College of Earth Sciences and Engineer. Karibuni sana. Karibu UDOM, karibu CoESE, confirm UDOM.